Haujambo mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Afrika inatembea katika laana. Afrika inatembea katika laana. Afrika inatembeaje katika laana? Kivipi? Kwa namna gani? Leo nitaenda kuelezea vizuri, na nimekuambia hapa mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, kwa hiyo nitaenda kuangalia ni namna gani Afrika inavyotembea katika laana. Na hii unajua, nakumbuka Mheshimiwa Humphrey Polepole alikuwa kwenye kipindi chake kile cha shule ya uongozi, akawa anaongelea kuhusiana na kiongozi ni lango, kama lango, yani kwa iwe ni taifa, iwe ni ndani ya familia, iwe ni kwenye taasisi, iwe ni kwenye wizara, kiongozi kama kiongozi ni lango. Kwa hiyo sasa Afrika inatembea kwenye laana kwa sababu ya malango, ambayo malango haya ndio viongozi wenyewe. Na hawa viongozi wenyewe ambao sasa bila kujua au bila kujali, wao wanachokiangalia ni tofauti kabisa na watu wengine kitu tunachokiona, kwa sababu hapa tunaongelea zaidi kuhusiana na uzalendo, masuala yahusuyo uzalendo. Okay, ni kwa namna gani Afrika inatembea katika laana? Kumbuka, ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 5, Yeremia 17 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, na huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Hiyo ni Yeremia 17 mstari wa 5. Natakiwa uweze kulijua hilo. Kwa hiyo sasa, kwa nini ni laana? Kwa sababu kumtegemea mtu mwingine. Na Mungu anapokuwa ametuweka katika hili bara la Afrika, ametubariki na vitu vingi, ametupa vitu vingi huko Afrika ambavyo ni rasilimali ambazo tunaweza kujinufaisha kwazo hizi rasilimali zetu. Lakini angalia leo hii Afrika inatembea katika laana kwa sababu ya kutegemea misaada na kutegemea watu kutoka nje kuwa ndio watakaokuja kutusaidia sisi watu weusi. Niongee kitu kimoja, angalia kuna ili janga lililoko sasa hivi duniani na sitaki kulitaja janga lililoko duniani sasa hivi, lakini dawa ya hili janga huku Afrika kwetu huku hakuna mtu hata mmoja ambaye amekuja na suluhisho kuwa tutengeneze hii ndio dawa ya kuweza kutibu. Na hata akija, nani wa kumuapprove kuwa hii dawa yako tumeikubali? Tunakumbuka yule rais wa Madagascar, Andry Rajoelina. Unakumbuka alipoleta dawa yake, unakumbuka ni nini kilichotokea? Kulikuwa ni vita, kwa sababu tumemuacha Mungu, tumeanza kutegemea wanadamu ambao ni wazungu, huku tukiamini kuwa bila wazungu hakuna kitu chochote tunachoweza kukifanya. Ndio maana Biblia pale ikasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. It means kama unamtegemea mwanadamu, wewe umeingia kwenye laana. Nataka niongee vizuri uweze kunielewa hapa, kwa sababu tunapeana elimu hapa, tunapeana maarifa hapa, alafu nasikia mtu mwingine anaanza kucomment vitu vya ajabu ajabu. Nataka uweze kuelewa kitu tunachokiongea vizuri. Haiwezekani una almasi, Mungu amekubariki, yani alipotuweka huku kwenye bara la Afrika ametubariki, tuna almasi. Haiwezekani tuna tanzanite, haiwezekani tuna dhahabu, haiwezekani tuna copper, haiwezekani tuna silver, haiwezekani tuna cobalt, haiwezekani tuna bauxite, haiwezekani tuna cobalt, haiwezekani. Madini ya kila aina unavyoweza kuyataja, zaidi ya aina 200 za madini tunayo huku. Lakini pia vile vile haiwezekani tuna mbuga za wanyama, haiwezekani tuna mito, maziwa na bahari. Vile vile haiwezekani tuna vivutio vya kitalii. Vile vile haiwezekani tuna mashamba makubwa ya kuweza kulima kila zao tunalolihitaji. Yet tunategemea misaada kutoka nje. Bado tunategemea kuwa eti sisi bila wale sisi hatuwezi. Tunategemea kuwa sisi bila wazungu au bila Wachina sisi hatuwezi. Hiyo ni laana. Ndio maana tunarudi pale pale. No, niliongea hapa wakati fulani, lakini mtu ambaye unataka kufanya moyo wako kuwa mgumu na kuanza kutukana is up to you, ni wewe. Lakini hapa tunapeana elimu sisi. Niliongea hapa kwamba Magufuli kwetu ni ideology, ni itikadi, sio jina kama jina. Ni itikadi.
Ndio maana unaona hata yule PLO Lumumba, Profesa Lumumba yule wa Kenya, alikuja tena aliongea hili jambo wakati Magufuli nafikiri ana mwaka mmoja tu madarakani. Magufulification of Africa. Kwa nini Magufulification of Africa? Ni Magufulification of Africa kwa sababu Magufuli is not just as a name. No, it is an ideology to African people. Magufuli sio jina tu, no. Sasa wewe unasema oh, unamsifia amekufa sijui nini nini. Kwani wewe hao unaowasoma kwenye Biblia wapo hai? Hapa nimetoka kusoma kitabu cha Yeremia, Nabii Yeremia yuko hai. Mbona kila ukifika sasa tusome neno la Bwana, lakini habari unazozisoma ni mtu ambaye hayuko duniani. Kwa unatakiwa kama unaweza kulielewa hilo, unashindwaje kulielewa hilo? Ndio maana ninarudi sasa hapa kwenye huyu shujaa wa Afrika Magufuli, alichokuwa amekiongea, alisema kuwa mtegemeeni Mungu, hatuna ndugu wa kutusaidia kutoka nje aje atusaidie Afrika. Alisema tusipopambana sisi ndio ndugu zenu. Yaani alikuwa anaongelea viongozi, na hiyo ilikuwa ni ule mkutano ambapo walikutana na rais wa Malawi, Mr. Lazarus Chakwera, ndugu Lazarus Chakwera, walipokutana na aliongea hiyo kauli akasema, we have no sisters, we have no brothers. Sisi ndio tunatakiwa tupambane for our people, for the future of our people. Niliongea kipindi fulani hapa kuwa Magufuli alikuwa ni kiongozi mzuri kwa sababu kuna tofauti kati ya mwanasiasa na mzuri na kiongozi mzuri. Mwanasiasa mzuri anawaza kuhusiana na uchaguzi ujao, lakini kiongozi mzuri anawaza kuhusiana na kizazi kijacho. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sasa ndio maana Magufuli alikuwa anasema mtegemeeni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu katika kuwategemea wanadamu kuna mtego, katika kuwategemea wanadamu kuna shida. Ndio maana unaona Nabii Yeremia, labda nikurudishe kidogo kwenye historia ya Biblia halafu uje uweze kuelewa, kwa sababu mtu mwingine ilo andiko analichukua tu, Biblia sema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, na mtu hata haelewi inakuwaje. Lakini tujue kuwa Nabii Yeremia aliishi karne ya 8 kabla ya Yesu Kristo, na kwenye ile karne ya 8 alianza kuwa nabii, alianza kufanya kazi ya unabii wakati wa mfalme Yosia, mfalme Yosia, na huo ulikuwa mwaka wa 640. Alifanya kazi kwenye utawala wa wafalme wanne katika nchi ya Israeli, na kutoka 640 mpaka 608, kwa sababu zamani zile walikuwa wanahesabu miaka kurudi nyuma, sio kama hivi tunahesabu kwenda mbele, wao walikuwa wanahesabu kurudi nyuma. Kwa kuanzia mwaka wa 640 BCE, before common era, 640 mpaka 608 ndio alikuwa ni nabii pale. Kwa ukiangalia hapo unaona kuna miaka kama 32 ambayo alikuwa ni nabii katika nchi ya Israeli. Sasa wakati huo huyu kama nabii wa Mungu alikuwa anamuambia huyu mfalme sasa, ambaye wakati huo huyu mfalme wa nne ambaye alikuwa ni Sedekia, alikuwa anamwambia huyu mfalme kuwa unatakiwa ufuate kile Mungu anachokiongea, vinginevyo usipofuata maagizo ya Mungu, Nebukadneza atakuja kuwavamieni hapa, atakuja kuwachukueni mateka hapa, atakuja kuwafanya yani ukoloni, atarudisha ukoloni hapa, na ukoloni wake utakuwa ni mbaya kweli, kwa sababu hata waacha hapa kwenye nchi yenu, atawachukua akawatumikishe kule kwenu. Lakini huyu hakutaka kusikia, huyo mfalme Sedekia hakutaka kusikia. Na mfalme Sedekia sasa yeye alikokuwa anategemea kipindi hicho, miaka hiyo ilikuwa ni Misri. Misri ilikuwa na yenyewe ni taifa ambalo ni super power, kwa sababu kipindi hicho kulikuwa na hiyo Babeli, kulikuwa na Misri, lakini kulikuwa na mataifa mengine pia. Lakini haya ndio yalikuwa super power, kama leo tunavyoweza kusema Marekani, tunavyoweza kusema Urusi, kama tunavyoweza kusema China, hivyo ndio yalikuwa mataifa hayo ambayo ni super power in the world kwa dunia yao iliyokuwepo wakati ule. Kwa hiyo sasa huyo mfalme hakutaka kumsikiliza yule nabii alipokuwa anaongea. Na viongozi wengi wa Afrika kadhalika hivyo hivyo, hawataki kusikiliza watu ambao wana unabii kutoka kwa Mungu. Anaweza akawa ni nabii ambaye ameitwa kama nabii kweli wa Mungu, au anaweza akawa ni mtu watu wanaongea ambao ni unaona kabisa wana uchungu na hii nini Afrika. Mtu kama PLO Lumumba, mtu kama Joshua Maponga wa South Africa, mtu kama Dr. Arikana Chihombori, nafikiri yuko ni Ghana, kitu kama hicho, na wengi wengi ambao ni pan-Africanist.
Sasa hawa ndio tuna maana, unajua nabii sio tu lazima ile kwamba huyu amekuwa ni nabii kwa sababu anahubiri neno la Mungu, lakini nabii ni yeyote, hata yule anayekuja kukukomboa. Kwa nini tunamuita Magufuli ni mtume? Kwa nini tunamuita ni mtume? Tunamuita ni mtume kwa sababu alikuwa ametumwa na Mungu on a special mission, kwa purpose maalum, on a special purpose, kwa ajili ya kuja kukomboa fikra za watu weusi. Kwa huyu tunamweka kwenye kundi la nani? Kwenye kundi la mtume. Kwa hiyo sasa hivyo ndivyo ilivyo. Nirudi hapa kwa Yeremia. Kwa hiyo wakati nabii Yeremia anamwambia huyu mfalme kwa sababu huyu mfalme wa Israeli alikuwa yeye hataki kujitenga kama kisiwa, no, alikuwa anataka ushirikiano na nchi za huku na huku na huku, alafu anasema tunawategemea. Nabii Yeremia alipokuja kumwambia kuwa Nebukadneza atakuja kuwavamia kwa sababu hamtaki kutumia hivi vilivyoko hapa ndani ambavyo Mungu amewabarikia, yeye alisema nabii Yeremia ni muongo na ni msaliti. Sisi hata hawa wakija tutaomba msaada kutoka kwa marafiki zetu Misri. Ndio neno hilo likatoka, nabii Yeremia akiwa anamwambia yule mfalme kuwa amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Na yule mfalme alitembea kwenye hiyo laana, na mwisho wa siku huo ufalme ulikuja uliangukia mikononi mwake. Nebukadneza alikuja akawavamia, akawapiga, na mfalme mwenyewe akamuulia watoto wake wawili na akawatoboa macho. Ndio maana anasema kuwa unaona Magufuli alivyokuwa anatuambia kuwa tumtegemee Mungu. Sisi watu weusi tumtegemee Mungu, kwa sababu sisi ndio watu tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, sio hawa ambao kila uchwao wana mipango mibaya dhidi ya Waafrika. Natakiwa uweze kulijua hilo. Ndio maana unaona miaka 20 ijayo mbeleni hii Afrika itavurugwa na mataifa hayatakuwa tena 54. Inawezekana yakawa zaidi hata yakafika 100. Miaka tukiongelea miaka 20 baadaye ijayo. Kwa nini? Kwa sababu tumeruhusu watu, tunawategemea wanadamu kuwa wale wanaweza wao wakatusaidia, wakati huku sisi ndio tuna kila kitu. Angalia katika kila smartphone, simu tano, simu janja tunaita au smartphone, katika kila simu tano basi simu moja duniani, simu moja imetengenezwa na madini yanayotokea Kongo. Lakini Kongo hawana simu hata hii moja walioitengeneza. Unatakiwa ujue hilo. Lakini tunaamini kuwa bila wazungu hatuwezi. Tunaamini kuwa bila Wachina hatuwezi. Kwani wao Wachina waliwezaje? Kwa sababu rudi miaka 70 nyuma, Wachina na wao walikuwa ni masikini tu kama hivi nchi za Afrika zilivyo. Lakini wao wakaanza kujitambua kwanza na kutanguliza uzalendo, baadaye ndio wakaanza. Ndio unaona sasa hivi hiyo China inamtishia mpaka Marekani sasa hivi. Inatishia mataifa makubwa kama Urusi huko. Kwani wao waliwezaje? Lakini ilianza na mbegu ya uzalendo kwa viongozi wa China. Nitakuja kulielezea vizuri hilo. Kutokea kule kwa kina Mao Zedong, unakuja hao kina Wen Biao, unakuja hawa sasa huku mpaka uje ukute hawa kina Xi Jinping. Unakuja unakuta hivyo. Kwa hiyo sasa wito wangu mimi bado ni kwa viongozi wetu. Tunaweza. Kinachotusababisha Afrika iwe chakula kwa watu wengine ni kutokuungana kwetu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hivi, wenye nguvu wanaungana kumkabili mnyonge, lakini wanyonge wanaona aibu kuungana kumkabili mwenye nguvu. Wenzetu kule huwa wana kitu kimoja ambacho kwenye maslahi yao, kumbuka na hawa ambao tunawakumbatia sana, tunaona ndio ndugu zetu, tunaona hawa ndio marafiki zetu, watatusaidia na watu yaani ni kitu cha ajabu kweli. Mimi nikianza kufikiria ya mambo ya huku kwetu Afrika kidogo uwaga mpaka akili yangu sijui uwaga inakuwaje kwaje. Jaribu kuimagine wewe mwenyewe. Tuna kila kitu. Tuna kila kitu ambacho kinatakiwa na binadamu. Mungu ametubariki kila kitu. Lakini sisi ndio tunaenda kuomba misaada kwa watu ambao hawana kitu chochote. Na hii tumeiprove hapa kwenye hili janga hili lililopita hili ambalo mpaka sasa bado linaendelea. Wa Afrika tumeletewa elimu mbaya Ambayo tuna maprofesa hawawezi hata kutengeneza au kugundua, au madaktari hawawezi hata kugundua hiyo dawa ya ugonjwa unaoendelea sasa hivi. Lakini kila kitu tuko bize, viongozi wetu wako bize wa Afrika kwenda kuomba nje. Hatujui hata ni kwa nini tunaichukua tuitumie hiyo dawa. Lakini maadamu ni Marekani wamesema, maadamu ni China wamesema, maadamu ni Australia wamesema, sisi tuleteni, sisi tutaweka tu. Lakini kumbuka tuna kila kitu tunachokihitaji. Hii ndiyo Afrika. Ndio maana nikasema Afrika inatembea katika laana, na namna ya kujitoa hapo ni viongozi wetu. Niliongea hapa, naomba nirudie tena hii kauli kwa sababu najua tuna watazamaji wapya kwenye hii channel yetu ya IBM Channel. Niliongea hapa kuwa Afrika sasa hivi hivi ilivyo na matatizo yote tunayoyapitia ni matokeo ya mkutano wa miezi 5 tu uliofanyika Ujerumani, Berlin, unafahamika kama Berlin Conference. Scramble for Africa, kuligawa bara la Afrika. Wafaransa walipoona fursa huko Afrika wakaja wakaanza kupigana wao kwa wao, lakini wakaamua no, ngoja tusipigane. Wakaamua kuchukua hii Afrika kuwagawia ndugu zao wazungu. Ndio maana utaona kuna makoloni kama Uingereza alipewa hii East Africa yote, ndio maana huko tunaongea lugha ya Kiingereza. Ukienda sijui Mreno alipewa hiyo Msumbiji, unaona, ndio maana waongea Kireno. Ukienda sijui Muitali alipewa Libya, akapewa sijui, yani hivyo wakagawana wao ndugu zao. Angalia matokeo yote haya ni matokeo ya viongozi wa bara la Ulaya waliokuja kukaa pamoja, na walipokaa pamoja, mkutano wa miezi 5 umetusababishia matatizo yote tulionayo. Na haya matatizo yote tunayoyaona, hata mzalendo akitokea ndani ya Afrika ananyongwa haraka sana. Ni matokeo ya miezi hii 5, Berlin Conference. Ila Afrika tuna viongozi ambao hawawezi hata kukaa miezi 2 waseme sasa tutafute namna ya kujiondoa na sisi tujitegemee, tuwe huru. Leo hii Afrika, Mchina anaitaka, Marekani anaitaka, Canada anaitaka, Australia anaitaka, India anaitaka, Japan anaitaka, Israel anaitaka. Kwa nini? Kwa sababu hapa Afrika hizi ni nchi 54 huru, ni kura 54 katika Umoja wa Mataifa. Kwa chochote ambacho watataka kukipitisha lazima kitapita, kwa sababu huyu ambaye atakuwa na ushirika mzuri na Afrika, hizi kura zote 54 za wale viongozi wa Afrika, zote kura 54 atapigiwa huyu ambaye yeye sasa. Ndio maana unaona Mchina anafanya competition sana sana na nani na Marekani au na wazungu wengine na mataifa mengine au na Wahindi hivyo. Sasa hivi Mwisraeli naye ameingia huko. Kwa nini? Kwa sababu Mwisraeli anataka hizi kura 54 apate uhalali wa kukaa pale Mashariki ya Kati akisema ni kwangu hapa. Apate uhalali pale Wapalestina wanapata shida, yeye apate uhalali Umoja wa Mataifa. Ndio maana hata juzi hapa umesikia Israeli imewekwa kuwa mwangalizi wa Afrika. Imagine kanchi kadogo square kilomita za mraba 24,000 inawekwa kuangalia Afrika ambayo ina square kilomita milioni 30. Angalia hiyo distance kutoka 24,000 mpaka milioni 30. Sasa kati ya Afrika na Israeli nani anatakiwa kuwa mwangalizi wa mwenzake? Lakini ni kwa sababu ni mifumo walioiweka wao wenyewe. Ko there is nothing you can do about it, kwa sababu ni mifumo wameiweka. Lakini viongozi wetu, mngekuwa mnafikiria vizuri, na nyinyi historia mnaielewa, viongozi wa Afrika mnajua ile ilikuwa ni Berlin Conference ya miezi 5 mwaka 1984 mpaka 1985. Nyinyi mmeshindwaje hata mkae hata mwaka mzima, mkae mseme sisi tunataka kujiondoa mikononi mwao, tufanye nao biashara, hatutaki misaada yao, hatutaki nini. Tunataka tuchimbe madini yetu wenyewe, tunataka tuendeshe vitu vyetu wenyewe, wao waje tufanye nao biashara, lakini sio wao wawe kama wafadhili. Ndio maana namuelewa sana mzee wangu Magufuli alichokuwa anakiongea. Akasema watu wanachukua vitu. Unaweza kukuta hii nchi tu ya Tanzania peke yake, yaani kwa madini tulivyokuwa tunaibiwa, unaweza kukuta sisi tunalisha manchi ya watu huku, alafu sisi huku ni masikini wa kutupwa. Afrika unaona magogo yanasafirishwa kupelekwa nje, Lakini ukiangalia kwenye nchi husika magogo yanakosafirishwa, watoto wanasomea chini. Ndio Afrika. Lakini hii yote ni kutembea katika laana, kwa sababu tumeacha Mungu wa kweli aliyetupa hii Afrika tuweze kuifaidi. Sisi mategemeo yetu yote yamekuwa ni wanadamu tunawategemea, na tunaamini bila wale sisi huku tutakufa. Ni akili ya ujinga kabisa. Ndio maana Mzee Magufuli alikuwa anatuambia sana sisi wa Afrika na watu weusi, mtegemeeni Mungu tu ndiye atakayetusaidia. Na ni ukweli, kupitia Mungu na yeye mwenyewe jinsi alivyomuita Mungu, alivyomuita mtumishi wake huyu ambaye ni Magufuli, tunaona kabisa tulianza kupiga hatua. Waafrika duniani tukawa tuko proud of na mtu ambaye kidogo anaweza kaongea, lakini na yeye huyo kapotea, kazimika tu. Hii yote ni matokeo ya Berlin Conference. Nimalize kwa kusema hivi, tusipojua thamani ya sisi wa Afrika, tusipoijua hiyo thamani, hakuna mtu atatoka nje aje atuambie thamani yenu nini, ninyi ni hii hapa. Endapo sisi kama watu weusi hatutaweza kujivalue, hatutaweza kujithamini sisi wenyewe, hakuna mtu atatoka nje. Ndio maana Mzee Magufuli alikuwa anasema you have no sisters outside of the country, outside of the continent. No, ni sisi wenyewe tusipojivalue sisi, tukajiona sisi kumbe na sisi tunaweza, hakuna kitu. Katika ukuu wa Mwafrika, mkuu wangu Profesa Lumumba Kenya alisema hivi, the problem with African government is those people who have ideas have no power. And those people who have power have no ideas. Hii kitu naipenda sana na namsalute sana PLO Lumumba. Tatizo la Afrika, wenye mawazo na akili hawana mamlaka, ila wenye mamlaka hawana mawazo. Ni nini kinachotakiwa kifanyike? Ni wachache mno utakaowakuta. Hata sasa hivi hapa tunaweza tukaongelea kama yule rais wa Ghana Nana Akufo-Addo. Kuna rais huyu tena wa Malawi. Rais wa Malawi na yeye hivyo hivyo. Umeona? Kwa unaweza ukarelate vitu vya namna hii au unaweza ukaona vitu vya namna hii. Hili ndilo tatizo tulilo nalo wa Afrika. Tunatakiwa tutoke hapo. Tunatakiwa tujitambue, tunatakiwa tujielewe, tunatakiwa kutoka hapo. Basi mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, tunapeana maarifa kidogo hapa na elimu kidogo, tuanze kujitambua hivyo kidogo kidogo hivyo, tutaenda mwisho wa siku tutajikuta tumetoka huko. Na mimi ninashukuru sana kwa sababu watu weusi sasa hivi tumeanza kujitambua sana sana. Kwa hiyo ninakushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa kuendelea kutufuatilia. Ubarikiwe. Amina.